Karibu sana katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Hilal kutoka Sudan, miongoni mwa timu bora zenye renki ya juu kwenye kipindi cha miaka 5 ya michuano ya CAF Interclubs. Al Hilali Blue Wave wenyewe akijiita hivyo kama wimbi la blue kutoka kule Omdurman, Sudan. Simba kwenda kuonesha Simba kitu gani ambacho wanakwenda kukutana nacho katika hatua inayofuata huko Libya. Kwa upande wa Simba Sports Club naona ambavyo ameanza katika safu ya ulinzi, Shemalon Fondo yupo pamoja na Chamou Karaboue katika safu ya ulinzi, lakini safu ya kiungo yupo Suleiman Ezallahu, lakini safu ya ushambuliaji yupo Aime Tendeng, mchezaji wa zamani alicheza kandanda kule Ujerumani, lakini ni kocha na ni kocha wa kuaminika kweli kweli, miongoni mwa makocha wenye mafanikio kutoka katika bara la Afrika. Kandanda imeanza uwanja wa KMC Complex, mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya wekundu wa Msimbazi Simba. Aime Tendeng ameujaza ndani huku mpira mrefu unaocheza kwa kichwa unakwenda nje, lakini jaribio lake limekwenda nje ya target. Aliruka juu kucheza mpira, mbele yake kukiwa kuna Shomari Kapombe. Chamou Karaboue kapoteza mpira ule, inapitishwa pasi Kulibali. Kulibali anajaribu kusogea tena ndani huko katika nafasi, Tendeng anakataliwa ya kwanza na ya pili anayekamata golikipa Aishi Salum Manula. Alikuwa anatengeneza jaribio la hatari kweli kweli. Awesu Awesu kutoka kwa Suleiman Ezallah, na ameingia kwenye kitabu cha mwamuzi Suleiman Awesu. Awesu alikuwa akikokota mpira ule, anasogea kwenye mazingira rafiki zaidi, lakini Suleiman Ezallah akamfanyia madhambi. Kibu Denis amekataa. Issa Fofana, miongoni mwa magolikipa bora kabisa, clean sheets 13 msimu wa 2021-22 katika ligi kuu ya Ivory Coast, akawa golikipa bora wa msimu. Anamkatalia Kibu Denis Prosper. Ndiaye amekataliwa mpango wake. Deborah Fernandez. Haya, Ladaki Juma Chasambi amekuta upande wa pili. Ladaki anamimina cross ndani katika nafasi. Ateba! Karibu sana Simba Sports. Lionel Christian Ateba Mbida. Karibu sana Tanzania. Karibu sana KMC Complex. Karibu sana kwa wekundu wa Msimbazi. Huyu ni mnyama kweli kweli. Christian Ateba Mbida, one of the best. Moja ya bao zuri kabisa.
Goli kwa Simba
Mission nzuri ilitengenezwa na Ladaki Chasambi akiwa free space peke yake, anapasia net.
likifunga katika jezi namba 13 Ateba.
Huyu sio Samuel Eto'o Fils, huyu ni Christian Lionel Ateba Mbida.
Simba 1 Al Hilal 0.
Anawaambia mashabiki wa Simba, doze doze, hapa bado, hapa bado kuna mazuri yanakuja.
Goal for Simba. Player jezi namba 13 Leonel Ateba. Simba 1 Al Hilal 0.
Mbida Christian Lionel Ateba amefungua ukurasa wa mabao. Adama Kulibali amenyanyua juu huku, anakataa golikipa Aishi Salum Manula, unaondosha hujakaa vizuri. Pape Ndiaye anakataa Aishi Salum Manula kama doka kwa mkono wake wa kushoto, na hii nyingine Aishi Manula amekataa pia, ameucheza kwa mkono wake wa kushoto. Sasa Musa Kamara Pinpin Shemalon. Na dakika zilizoongezwa pia zimemalizika kwa maana ya dakika 45 kwa ujumla wake.
Kipindi cha kwanza kimemalizika.
Simba wanakwenda mapumziko akiwa mbele bao 1-0, bao la Lionel Ateba.
Simba 1.
Aishi Salum Manula amekwenda bench, kandanda imeanza tena kumaliza 45 zilizosalia kupata ukamilifu wa dakika 90 za mchezo huu. Simba wako mbele bao 1-0. Hilali wanajitafuta, wanaweza kufanya nini kuweka mambo sawa? Amefanyiwa madhambi na Altaib Abderrazik, kadi ya njano anaonyeshwa. Ilikuwa akisogea Kibu Denis akamdandia katika mabega kwa nyuma, lakini pia akazuia miguu yake isikimbie. Jaribio la free kick.
Valentin Nouma amekataa. Isa Fofana, golikipa wa zamani wa San Pedro, na game imeanza. Yuko chini mchezaji wa Hilal, yuko chini mchezaji wa Simba pia. Ruka juu, mpira wa juu ule kwenda kudhibiti vema, lakini Adama Coulibaly pamoja na Mzamiru Yassin wakajikuta wote wanakwenda chini. Naondoka na mpira ule Aime Tendenke Kamali katika nafasi ile, jaribu kusogea kwa nguvu Serge Pokou. Poku 1-1. Serge Pokou anaandika bao la kusawazisha kwa Hilal, nyota ambaye msimu uliopita alikuwa kinara wa upachikaji mabao kwenye kikosi cha ASEC Mimosas. Serge Pokou akaudokoa kwanza, doko upande wa pili akutane nao, akakutana nao, akapeleka mpira mrefu Hussein Abel akashindwa kudhibiti mpira ule. Serge Pokou alimzidi maarifa Kijiri, amemzidi maarifa Hussein Abel, wanaandika bao la kusawazisha. Serge Pokou mwamba kweli kweli, alihusishwa na timu nyingi za Tanzania. Mambo yanakwenda vizuri mpaka hivi sasa, na 90 dakika zimemalizika za mchezo wa kimataifa wa kirafiki kutoka uwanja wa KMC Complex jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa viwanja ambavyo viko mjini kabisa ni pamoja na huu. Hakika ulikuwa ni mchezo mzuri sana wa kimataifa wa kirafiki, umeisha kwenye dakika zote 90 za mchezo, Simba 1 Al Hilal 1. Muda wote ulikuwa nami Gharib Mzinga, nikutakia jioni njema.